Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ilianzisha tuzo hizi za kitaifa za ubora mnamo mwaka 2019. Malengo ya kuanzishwa kwa tuzo hizi ni pamoja na kuwatambua na kuwapongeza watu binafsi waliotoa mchango mkubwa katika kuboresha miundombinu ya ubora au taasisi zinazofanya vizuri kwenye masuala ya ubora wakati wa utekelezaji wa shughuli zao za uzalishaji bidhaa au utoaji huduma. Lengo jingine ni kuhamasisha ubunifu na uboreshaji wa bidhaa na huduma zinazotolewa hapa nchini kupitia taratibu zilizowekwa chini ya miundombinu ya ubora. Na wote tunafahamu Shirika la Viwango linasimamia miundombinu ya ubora. Mashindano haya yamefanikiwa kufanyika kwa awamu nne na yalianza mwaka 2019 2020, awamu ya pili 2020 2021, awamu ya tatu 2021 2022 na awamu ya nne 2023 2024. Kwa ufunguzi wa awamu hii tuko awamu ya tano kwa mwaka 2024 25, na awamu zote zilizopita zimeonyesha mafanikio makubwa.
Tuzo hizi zina faida kwao katika kuendeleza biashara zao na kuendeleza masoko yao.
Kitu ambacho kinafanyika katika hizi tuzo ni kutambua mifumo. Labda niambie na wafanyabiashara wenzangu kwamba hakuna biashara ambayo ni bora kuliko nyingine, lakini kinachoangaliwa hapa sio biashara, ni mifumo, ni jinsi gani mteja anafikishiwa ile huduma, mteja gani anapata ile anavyopata ile huduma.
Wazalishaji, wafanyabiashara wakubwa, wakati hata na wale wadogo kuweza kushiriki na wao pia, kama ndugu yetu Kapsa alivyosema kwamba hili sasa hivi tunavyotoka hapa sio swala la kampuni, inakuwa ni swala la kitaifa. Tunaenda kuitangaza nchi yetu, na tunashukuru sana kwa kupewa platform hiyo na kuweza kurudi na kuiheshimisha nchi yetu kwa ujumla.